Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo atafuatana na Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo. Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya mimi pia kuwa mchangiaji katika hotuba ya bajeti ya wizara hii muhimu ya ardhi ambayo kimsingi imeshika hatma ya wabunge wengi ndani ya bunge lako. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mtovu wa fadhila kama sitaanza mchango wangu kwa kumshukuru Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wake wa Wizara ya Ardhi kwa jitihada ambazo wanazionyesha kuziwezesha halmashauri zetu kupata fedha ambazo ni seed money kwa ajili ya kupima maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Moja ya halmashauri ambazo zimefaidika na fedha hizo ni halmashauri ya wilaya ya Kilosa na jimbo la Mikumi, hasa pale makao makuu ya jimbo la Mikumi tumepata fedha za kutosha ambazo tumepima viwanja zaidi ya 2000. Hatujawahi kupima tangu uhuru, na zoezi hili linaashiria commitment ya serikali katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 2025 asilimia 50 ya maeneo ya nchi yetu yatakuwa yamepimwa. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Ruaha kuna miji ambayo inakuwa kwa kasi, peri-urbans zinakuwa kwa kasi sana Tanzania nzima ukienda, ambazo watu wanawahi kujenga kabla ya serikali kufika kupima, kupanga na kumilikisha. Matokeo yake ni nini? Tunaona slums zinatengenezwa alafu serikali inakuja baadaye kurasimisha. Sasa ni mapendekezo yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema fedha ambazo tumezipata kama mkopo kuhakikisha kwamba tunaenda kupima maeneo yote ili wananchi wanapofika ama wananchi wanapohitaji ardhi waende kwenye maeneo ambayo yamepimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mpango wa matumizi bora ya ardhi, Watanzania wanaongezeka na tunazaliana kweli kweli, lakini ardhi ya Tanzania haiwezi kuongezeka na haitakuja kuongezeka. Namna ya jinsi tunavyoenenda ni kana kwamba tuna nafasi ya kuongeza ardhi ya Tanzania. Namna ya ujenzi wa majengo yetu tunayojenga hata hapa Dodoma, tunaweza kuona wazee wetu miaka ya 70 walivyotengeneza mji wa Area D. Pale kuna site 1, kuna site 2, kuna site 3. Lakini unaanza kujiuliza site 4, site 5, site 6 ziko wapi? Tunaona maeneo yamepimwa katika viwanja vidogo vidogo vya square mita 200, 300, 400. Hivi aturudi nyuma kujiuliza wale wazee wakati wa miaka ya 70, 80, wakati Dodoma sehemu kubwa ikiwa jangwa, ikiwa poli, hawakuona sababu ya kujenga hivi vibanda ambavyo tunavijenga katika kila kijiji, katika kila mtaa? Kwa nini walijenga magorofa pale Area D ambayo yamekaa kimpango, ambayo sasa hivi hapatikani? Kila mbunge anatamani kwenda kukaa pale na hawapati nafasi, lakini ni mawazo ya watu ambao walitutangulia. Kwa hiyo swala la uendelezaji wa makazi ni muhimu kama lilivyo swala la kupima, kupanga na kuendeleza ardhi yetu. Na hili hatuwezi kulifikia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutegemea fedha na bajeti ya serikali. Ni vizuri serikali ikakaa ikatafakari namna bora ya kushirikisha sekta binafsi, kuziwezesha, kuweka incentive wajenge majengo mengi kwa gharama nafuu, ili iwe gharama kubwa kwa mtu kujenga nyumba yake binafsi badala ya kununua apartment. Kwa kufanya hivyo, serikali itakuwa imepanga watu wake, inaweza ikakusanya mapato makubwa zaidi kwa sababu wanakaa katika maeneo ambayo yanaeleweka na kufahamika, ambayo yamepimwa na yana hati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu swala la migogoro. Sisi watu wa Kilosa tuna migogoro ya ardhi katika maeneo mawili. Moja, kati ya wafugaji na wakulima, lakini la pili, kati ya hifadhi na wananchi. Tunashukuru kuna jitihada za serikali ambazo zinaendelea kufanyika, lakini kipekee kabisa nimshukuru kamishna wa ardhi wa mkoa wa Morogoro ndugu yangu Frank, amejitahidi na anajitahidi Na hata wiki iliyopita alikuwa katika vijiji kwa ajili ya kuondoa changamoto kati ya wananchi na mipaka ya vijiji kule Ukwiva na Palaulanga katika kata ya Kisanga, lakini pia kata ya Ulaya na kule Kilangali. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro hii iko katika kila sehemu ya Tanzania. Ziara ya mawaziri 8 walikuja Morogoro. Kwa bahati mbaya hawakufika Mikumi, na sina hakika kama watakuwa na uwezo ama watakuja kuwa na nafasi ya kupita katika kila eneo la Tanzania. Ni vizuri tukaweka mifumo ambayo kila mmoja kwa nafasi yake aiheshimu. Wananchi pale wanalalamika kwamba mipaka ya TFS, mipaka ya hifadhi inahama. Kwa nini mipaka ya hifadhi ihame? Kwa nini kuwe na ramani zaidi ya 3 ambazo zinatafsiri mipaka tofauti? Kuna GN ngapi kwenye nchi? Kuna serikali ngapi ambazo zinaweza zikafanya maamuzi ya mipaka kati ya wananchi na hifadhi, kati ya wananchi na vijiji? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri tukaangalia swala zima la GN na mipaka katika jitihada za kutatua migogoro kati ya wananchi na hifadhi, lakini kati ya wafugaji na wakulima. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la matumizi bora ya ardhi. Kuna changamoto, kuna wabunge wamechangia swala hili, lakini mimi nina mfano. Pale kata ya Zombo kwenye jimbo la Mikumi kuna sheria ya matumizi bora ya ardhi na wananchi wamejenga, wametengeneza utaratibu wao, lakini wanapochukua hatua hawapati sapoti ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa mfano, Machi mwaka jana kulikuwa na wimbi la ng'ombe zaidi ya 2000 lilivamia mashamba ya watu, wakatozwa kwa sababu hawakufuata sheria ya matumizi bora ya ardhi. Polisi wakaingilia. Mpaka leo faini ambayo halali ambayo imetozwa na kijiji haijalipwa, na hakuna jitihada ambazo zinaonyesha kwamba kuna usimamizi wa sheria ambayo imewekwa na wanakijiji. Kama hatuwezi kuheshimu sheria ambayo imewekwa na mamlaka ya kijiji, sheria za kijiji, je, ni sheria zipi ambazo tunaweza kwenda kuziheshimu? Mheshimiwa Mwenyekiti, tutambue kwamba serikali ya kijiji ni serikali kamili, ni serikali ambayo iko kikatiba, ni serikali ambayo ina kauli thabiti na lazima iheshimiwe, na vyombo vyetu lazima zisaidie serikali za vijiji katika utekelezaji wa maamuzi ya serikali za vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni maeneo ya huduma za jamii yanahangaikia kodi. Tunatoza kodi kubwa kwenye maeneo ya huduma za jamii kama hospitali, kama shule. Pale Mikumi kuna hospitali ya St. Kizito ambayo ni hospitali teule ambayo inahudumia wananchi wa kipato cha chini pale katika jimbo la Mikumi, wilaya ya Kilosa na maeneo ya jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi ya ardhi ambayo wanatozwa, ambayo kimsingi anatozwa mgonjwa, ni kubwa sana, ambayo inaenda kudumaza ubora wa huduma ambazo zinatolewa na hii hospitali. Ni vizuri serikali ikaangalia maeneo ambayo inatoa huduma kama sio chanzo kikuu cha mapato kupitia ardhi, kwa sababu unapotoza kodi ya ardhi katika maeneo hayo, maana yake unamtoza mgonjwa ama mwanafunzi ambaye anahudumiwa ama anapata huduma kutoka kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni sheria namba 7 ya ardhi ambayo inatambua serikali za mtaa kama msimamizi wa kupima, kupanga na kumilikisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili tunaona master plan mbalimbali na maeneo mengine hayana master plan, lakini hata maeneo ambayo yana master plan unaona kinachojengwa ama kinachoendelezwa ni contrary na master plan. Sasa hapa nani tumchune ngozi? Ni Wizara ya Ardhi ambayo ina dhamana ya kusimamia ama Wizara ya TAMISEMI ambayo ndiyo ina wajibu wa kusimamia sheria namba 7? Katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kushauri swala zima la mawasiliano na mahusiano kati ya taasisi na wizara za serikali. Ni vizuri Wizara ya Ardhi, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Maliasili zikawa na mawasiliano ya karibu katika kusimamia na kuendeleza ardhi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuona hata ile 30% ya retention fee ambayo ilikuwa inarudi katika halmashauri kama incentive ya kuendelea kusimamia ardhi hairudi tena. Matokeo yake yameenda kufubaza jitihada za halmashauri katika kusimamia swala la ardhi katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunazungumzia serikali ni moja, ni vizuri kukawa na uratibu hasa linapokuja swala la ardhi. Kinachoendelea katika maeneo mbalimbali ya halmashauri zetu haiakisi ukweli kwamba tunaishi katika karne ya 21. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye maeneo ya taasisi mbalimbali za serikali unaweza kuona nyumba ambazo zimejengwa miaka ya 50, miaka ya 60, miaka ya 70, zimejengwa sio kwa gharama, Lakini zimejengwa kwa mpango na zinavutia. Ukiangalia kile ambacho kinafanyika sasa hivi, viwanja vinavyomegwa, viwanja vinavyogawanywa haviakisi uhalisia kwamba ardhi hii tumepewa kizazi kama dhamana kwa ajili ya kurithisha watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalize kwa kusema kwamba ni vyema tukareview sera ya ardhi ya mwaka 1995. Je, itatupeleka tunakotaka kwenda? Watanzania wanaongezeka na sensa tumeiona. Hii sensa ina reflect vipi katika mikakati ya halmashauri kwenda kutimiza malengo yake, kupima maeneo yote, lakini pia kuendeleza miji midogo midogo, kwa mfano Mikumi, Ruaha, Kidodi, Ulaya, Masanze. Haya yote ni maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi na tunahitaji serikali miguu yake kuona inachangia vipi katika kupima, kupanga na kumilikisha ili watu wasiende kujenga bila utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dennis.